Huyo mzee mkimwangalia sio yule mzee wa kitambo. Huyu mzee ni mradi wa wale waliowasaliti, wale matapeli wa kisiasa wenye kuendesha siasa ya ukabila. Huyu mzee amekuwa mradi ili achunge ile mali wamenyakua yenyu na yetu ilindwe. Na ndio tunataka tuwaambie mzee wa kitendawili, usijifanye wewe sasa ni yule wa zamani. Wewe ni mradi wa mtu ama kikundi fulani. Na jana nilisikia Kalonzo Musyoka akisema Rais Uhuru Kenyatta atakapomaliza hatamu yake ya uongozi waende nyumbani na huyu mzee pamoja. Waende pamoja wasiende? Mnakubaliana na Kalonzo? Uhuru na Raila wafunge vilago pamoja, waende nyumbani, watuondolee shida Kenya, tuunde Kenya kutoka bottom. Tuunde Kenya kutoka bottom. Lakini pia nimwambie Kalonzo, pia wewe Kalonzo heshimu rais. Huwezi tumia pesa ya rais kufanya mkutano alafu uende kupiga project ya Rais Uhuru Kenyatta. Raila Odinga ni project ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo wewe huwezi tumia pesa ya rais uende uchukue pesa kwa rais ufanye mkutano alafu uende kupiga mradi wake. Na sio mimi nasema, si Matiang'i alituambia. Matiang'i ametuambia yeye ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Na akatuambia Uhuru Kenyatta akimuonyesha njia ya kisiasa anafuata hiyo, na amemuonyesha afuate Raila Odinga. Sasa nimekosea nikisema Raila Odinga ni project ya Uhuru Kenyatta? Raila Odinga is Uhuru Kenyatta's political project. And none other than Matiang'i, his cabinet secretary, has confirmed to us.